Katika sekta ya kilimo, mifugo, uvuvi kwa lengo la kupata chakula bora, lakini pia chakula cha kutosha kwa kila mtu na wakati wote. Tatu, ina lengo la kuongeza jitihada na mbinu sahihi za kutokomeza njaa, utapiamlo na hatimaye kuondoa umaskini. Lakini nne, ina lengo la kuainisha mikakati thabiti ya kuhakikisha kila mtu anapata chakula bora na cha kutosha wakati wote katika nchi yetu. Lakini tano, ina lengo la kuelimisha wananchi wote kuondokana na mila potofu zinazozuia baadhi ya jamii kula aina fulani ya vyakula, kwa mfano kula mayai kwa kina mama wajawazito na mambo mengine. Lakini pia inahamasisha kuimarisha ushirikiano wa kitaifa na kimataifa katika masuala ya kukuza na kuendeleza kilimo, ufugaji pamoja na uvuvi. Nchi wanaenda kupata taarifa sahihi wakati wa kuvuna, jinsi ya kutumia mbegu bora, jinsi ya kuhifadhi, jinsi ya kukausha, lakini na mnyororo mzima wa thamani katika mazao mbalimbali tunayoyazalisha. Maadhimisho ya Siku ya Chakula Duniani inaongozwa na kauli mbiu isemayo uzalishaji bora, lishe bora, mazingira bora kwa wote, habaki mtu nyuma. Serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan imeweza kutekeleza kauli mbiu hii kwa kuhakikisha kuwa uzalishaji wa chakula nchini unaimarika na kutosheleza mahitaji ya nchi kipindi chote. Maadhimisho haya yana lengo la kwa pamoja kukaa na kutafakari namna bora ya kuhifadhi chakula chetu, lakini namna ya kuweza kuzalisha zaidi ili mwisho wa siku tuweze kupambana na janga la njaa. Lakini pia kama mnavyofahamu, tathmini ambazo zimefanyika hivi karibuni katika nchi yetu imeonyesha kuwa hali ya uzalishaji wa mazao ya chakula kitaifa katika msimu wa 21/22 na upatikanaji wake wa 22/23 ni tani milioni 17,403,088 kwa mlinganisho wa nafaka, yani grain equivalent, ambako nafaka ni tani milioni 9,493,410 na mazao yasiyo ya nafaka ni tani milioni 7. Mahitaji ya chakula nchini kwa mwaka 22/23 ni tani milioni 15,073,855 ukilinganishwa na uzalishaji wa tani milioni 17,403,880. Hivyo nchi yetu ina ziada ya tani milioni 2,330,000 ya chakula cha kutosheleza katika jamii mzima. Hivyo basi, kwa kiwango cha uzalishaji nchini, basi nichukue nafasi hii kuwaomba wananchi kuanza kuandaa mashamba mapema ili mwisho wa siku hizo mvua ambazo tutaendelea kupata katika miezi ijayo mbeleni tuweze kuongeza uzalishaji wa chakula na kufikia tani nyingi zaidi, ili mwisho wa siku katika kaya, wilaya, mkoa na taifa kwa ujumla tuwe na chakula cha kutosha. Kama sasa hivi taifa lina zaidi ya tani milioni 2 ziada ya chakula, kwa hiyo taifa liko salama katika upatikanaji wa chakula.